Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV, karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd. Darsa nambari 42, Alqitan, paka wawili. Alqitan ni muthanna wa neno qitun. Kwa sema qitun paka mmoja, alqitan paka wawili. Kana qitani akhawani, walikuwa paka wawili ndugu. Yaskunani fi baitin wahidin, wanaishi katika nyumba moja. Wakana saghirain, na walikuwa ni wadogo. Yuhibbani laha, wanapenda upuuzi, walaib, na mchezo. Fayakhrujani ila hadiqati albayt, wanatoka katika bustani kuelekea katika bustani ya nyumba. Wayatasabaqani fil adwi, na wanashindana katika kukimbia, walwathbi, na kuchupa. Wahuma fi ghayati surur, na wao katika ukomo wa furaha, walitilafu, na mazoea au na kuzoeana. Wabainama hadhani alqitani yal'aban, na muda kuwa hao paka wawili wanacheza. Idh raa ahaduhuma ghafla, akaona mmojawapo faaratan ala bu'di, panya kwa mbali. Farafaa udhnaihi, akanyanyua masikio yake. Wakashara ala anyabihi, na akangatangata. Kashar ni kule kugonganisha gonganisha meno kule. Kwa kashara ala anyabihi saghira, na akakeketa keketa juu ya meno yake madogo. Alkashar ni kule kugonganisha gonganisha meno hivi. Ala anyabihi as-saghira, meno yake madogo. Wantalaqa nahwa farisati, na akaondoka upande wa kiwindo chake. Wa'idan nafsahu, hali ya kujiahidi nafsi yake, hali ya kuiahidi nafsi yake, bisaidin saminin, kiwindo kilicho kinene. Walakinahu, na lakini yeye, makada yajri khutawatin, ajakaribia kukimbia hatua kadhaa, hatta raa akhahu, mpaka akamuona ndugu yake, yadu, anakimbia, nahwa tilka alfarati almiskina, upande wa yule panya maskini. Fatalahaqa alqitan, wakakutana wale paka wawili, kabla an yudrikahuma, kabla an yudrikaha, kabla hawajamdiriki huyo panya. Wa aba kullu wahidin minhuma, na amekataa kila mmoja kati yao, an yakuna akhuhu, awe ndugu yake, alfais bisaidi, kuwa ni mwenye kufaulu kwa kile kiwindwa. Wahawala an yamnahu, na amejaribu kumzuia. Faala bainahuma alkhisam, umekuwa juu baina yao ugomvi, wa sababu na matusi. Wa akhiran, na mwishoni, inqalaba alhal, imegeuka hali, ila irakin shadid, kuelekea katika vita kali, wa ghadhin, na kungatana, wa khamshin, na kukwaruzana, wa tadrihin, na kujeruhiana. Wa khamsh ni kule kuparuana kule, wa tadrihin, na kujeruhiana, hatta sala damu minhuma, mpaka ikachilizika damu kwao. Wa amma alfara, amma yule panya, fa innaha kae lamma ra'at, pindi alipoona, ma waqa'a baina aduwayhima, yaliyojiri au yaliyotokea baina ya adui zake, min alkhisam, katika ugomvi, min alkhisam wa shidar, katika ugomvi, alkhisam wa shidar maana moja ugomvi. Fa harabat, amekimbia, ila hujratiha, chumbani kwa, ila hujriha, katika shimo lake. Harabat, amekimbia, ila hujriha, katika shimo lake, aminatan mutmainna, hali yakuni mwenye amani mwenye kutulizana. Wa hiya tahmadu Allah ala salamatiha, na hali yeye anamuhimidi Allah juu ya usalama wake, bisababi nizai alladhi, kwa sababu ya ugomvi ambao qama, uliosimama, baina al-akhawain, baina ya ndugu wawili, jahlan, kwa ujinga, wa ghabawatan, na upumbavu. Walau ittafaqa, na lau wangekubaliana, ala saidiha, juu ya kumwinda huyo panya, laqabadha alaiha, wangemkamata, biduni an tastatia minhuma khalas, pasi na kuweza kutokana na wao kujinusuru, bimaana upanya singeweza kujinusuru kutokana na wao. Biduni an tastatia minhuma khalasan, pasi na kuweza kujinusuru kutokana na hao, bimaana wangemkamata na kumshambulia. Naam, darsa nambari 33, alqanatiru alkhairiyya, madaraja ya khairi. Alqanatiru alkhairiyya, madaraja ya khairi. Yajri Nil, unapita mto Naili, ayyam alfayadan, masiku ya mafuriko. Alfayadan, mafuriko, bisuratin adhima, kwa haraka kubwa. Wayahmilu miqdaran kabiran, na inabeba kiasi kikubwa, min alma, cha maji, yarmihi fi albahri alabyad almutawassit, yanayotupia katika albahru alabyad almutawassit, yanatupia katika bahari hiyo ambayo ni al-abyad almutawassit, ndio jina hiyo bahari. Bighairi faidatin, pasi na faida, taudu ala albiladi, na urudi juu katika miji. Wa idha jaat ayamu at-tashariq, na pindi anapokuja masiku ya kiangazi, lam yajid alfallah min alma, apati mkulima katika maji, ma yasuddu hajatahu, yale ambayo anawazibia haja yake.
Wahina kana Muhammadun, na pindi alipokuwa Muhammad Ali walian ala Misra, mwenye kiongozi, yani mwenye kuitawalia Misri. Jaa almuhandis albari, amekuja mkandarasi bingwa Liban Basha, ambayo jina lake anaitwa Liban Basha sana, mwaka huo 1830, 1835. Wakhtatta saddan, na amepiga prani. Wakhtatta, na amepiga prani, saddan, kizuizi, manian, chenye kuzuia, shamal alqahira, kaskazini mwa Kairo, inda mafraqi Nil, mbele ya matengano ya mto Naili, ila far'ihi, kuelekea katika matawi mawili. Fihi, ndani yake, uyunun, kuna chemchem, tuftahu, ufunguliwa, wa tuqfalu, na ufungwa, bihasabi alhaja, kwa mujibu wa haja. Wa hafara bijanibiha, na amechimba pembezoni mwake, pembezoni yake, turaan, mifereji, adhimatan, mikubwa, wasiatan, mipana, tadri ya upita, ila qalbi alwajhi albahri, kuelekea katika moyo wa uso wa bahari. Tadri au tadri upita ila qalbi alwajhi, kuelekea katika moyo wa uso wa bahari. Fi jamii jihatihi wa nawahihi, katika pande zake zote. Fi jamii jihatihi wa nawahihi, katika pande zake zote. Neno jihati na nawahi atfu almaani. Thumma kisha farra minha furu'an, ameweka matawi. Thumma kisha farra furu'an, farra minha furu'an, ameweka matawi ukhra mengine. Tadri upita, watatashaab, na uchilizika. Tadri upita, watatashaab, na utiririka. Mathalan japo mlengine tatashaabu inatumika kutoa matawi kama vile tatafarra. Kwa ukisema tatashaabu ashajara, bana unatoa matawi mti, lakini tashaubu ya hapa inakusudia kwamba ni kuchilizika. Kwa tadri upita, tatashaabu na utiririka. Kaannaha aluruku, kana kwamba vile ni nini? Mizizi, fi jawfi albiladi, hiyo ipo ndani ya mji, kana kwamba vile mizizi ipo ndani ya nini? Ya mji. Lakini neno uruku ikitumika kama mwanadamu inakusudia ni nini? Ni misuli. Wajaala fawqaha, na amejalia juu yake, turuqan, njia, fasihatan, pana, kahiati qanatir, kama vile umbo la madaraja. Wa ghurisat al-ashjar, na imepandwa miti, warayahin, na mirihani, fi ma jawaraha min al-aradi, katika yale ambayo yaliyo jirani na ardhi, katika ardhi. Fasarat janna, imekuwa ni bustani, tajri min tahtiha al-anhar, upita chini yake mito, tasrahu sadra, ukunjua kifua, watuqiru al-aina, na ulituliza jicho. Watuqiru al-aina, na ulituliza jicho. Wasumiyat min dhalika alhin, na umeitwa muda huo au na yameitwa muda huo bilqanatir alkhairiyya, madaraja ya khairi, lima tajlubuhu, kwa yale ambayo inayoyaleta min alkhairi, katika khairi, ala falah, kwa mkulima. Walamma kathurat hadhihi alqanatir, na pindi alipokithiri haya madaraja, fil qutur, katika mji au katika vitongoji, sumiyat akhiran, vimeitwa mwishoni qanatira ad-Delta, madaraja ya Delta. Bana hadhihi alqanatir, amejenga madaraja haya almuhandisan, wakandarasi wawili, almahiran, mabingwa mahodari, Malhar Bik, ambaye mkandarasi wa kwanza anaitwa huyu Malhar Bik, wa Mujil Bik, na huyu Mujil Bik. Waamila fiha, na wametengeneza ndani yake khamsa qanatir, madaraja matano, wahida, moja, ala kulli min far'i nil, wahidatan, moja, ala kulli min far'i nil, lipo juu ya kila matawi mawili ya mto Naili. Wahidatan, moja, ala kulli, lipo juu ya kila tawi moja, min far'i nil, katika matawi mawili ya mto Naili. Wa wahidatan, na moja, ala kulli min arrayah at-tawfiqi warrayah al-munufiyya wa rayah al-buhairiyya. Wa wahida, na moja, ala kulli min arrayah, lipo juu ya kile, wa wahida, na moja, ala kullin min arrayah at-tawqifi, lipo katika juu ya kila matawi ya at-tawfiqi. Wa rayahu al-munufiyya, na matawi ya munufiyya, hizo sehemu hizo. Wa rayahi al-buhaira, na matawi ya buhaira, matawi ya kisiwa au ya kisiwani. Kwa sema rayah at-tawfiqi ni matawi ya tawqifi, yani kama vile sehemu hiyo.
Warayaha almunufiya, na matawi ya Munufiya. Warayahi albuhaira, na matawi ya Buhaira ambayo ni kisiwa matawi ya kisiwa. Wa mau nil, na maji ya mto Naili, yuhjazu janubaha, yanazuiwa janubaha, katika upande wa kusini. Wayuwazzau, na ugawiwa, ala al-aradhi, juu ya ardhi, biqadrin maalum, kwa kiasi maalum. Wabidhalika, na kwa sababu hiyo, intadhama halu arrayi, imepangika au imejipangilia hali ya umwagiliaji, fil wajhi albahri, katika uso wa bahari, maana ya kusudia baharini. Naam, insha Allah tutakuja kuanzia darsa nambari 44. Sallallahu alaihi wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam.